Subscribe Mwananchi Digital.
Ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo. Kwa kuwa tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wetu wa taifa, tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu tukianza na Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunautakia uchaguzi mkuu wa mwaka huu uweze ukawa ni uchaguzi wenye kulitoa taifa la Tanzania hatua moja kulipeleka hatua nyingine, kuandika historia ambayo italinda utu wa binadamu. Utu wa binadamu. Haki itendeke. Tunajua tamko la 16 la malengo endelevu ya dunia, lengo la 16 linalozungumza haki, amani na mifumo imara. Haki, amani na mifumo imara. Justice, peace and strong institutions. Tanzania ni sehemu ya dunia. Tuone uchaguzi huu ni tukio linaiacha Tanzania kuwa salama. Maslahi ya taifa kwanza kuliko yetu sisi vikundi ambao tuko ndani ya jamii ya Tanzania kuharibu heshima na utu na amani ya mama Tanzania. Ni tukio tu linapita, na sisi binadamu tunapita, lakini Tanzania ni bora kuliko sisi wote, hasa wale wadau wakuu tunaoshiriki katika uchaguzi. Kwa hivyo tume, rai yetu kwa tume ya uchaguzi ihakikishe taratibu za kikatiba, za kisheria, za kikanuni na taratibu nyingine, mila na desturi. Sehemu nyingine unaweza kukuta hata sio kanuni, lakini unatumia hekima ya kimungu kufanya maamuzi yaliyo sawa na ya haki. Tusiruhusu taifa likaenda vinginevyo eti kwa sababu ya ubinafsi wa chama kimoja cha siasa au ubinafsi wa mtu mmoja mmoja au ubinafsi wa yeyote yule. Tuweke maslahi ya mama Tanzania mbele kwanza kuliko maslahi mengine yoyote. Na wakati huu tukielekea kwenye uchaguzi, sisi NCCR Mageuzi tumeshambuliwa sana. Ukipita kila mahali, na wanahabari walitaka sana mimi nizungumze, wengine niwaombe radhi kweli kweli, nikataa kuzungumza kwa sababu tu ya kuamua kuwa na utulivu wa fikra kwa kuzingatia itikadi yetu ya NCCR Mageuzi, kwa sababu kila neno linazaa neno jingine. Sio kwamba nina jeuri eti sitaki kuongea na waandishi wa habari au mimi ni bora kuliko Watanzania wengine. Hapana, mimi ni mtumishi tu ndani ya NCCR Mageuzi. Lakini ili nisisababishe matatizo, sababu kila neno linazaa neno jingine, nikaamua kukaa kimya. Na niwapongeze sana kwa dhati wale wote ambao wamejiunga na NCCR Mageuzi. Wengine walikuwa wamestaafu siasa, wamerudi ndani ya NCCR Mageuzi. Wengine wanachama wa zamani walikuwa wamehamia vyama vingine, wamerudi ndani ya NCCR Mageuzi, wengi tu. Wengine wana nyadhifa kubwa kubwa kwenye vyama vyao, wamerudi NCCR Mageuzi. Wengine wanachama wapya wamerudi ndani ya, wamekuja wajiunga kwa kujiunga na NCCR Mageuzi. Unaweza kumuuliza mtu kwa nini uko kwenye chama hiki, akashindwa kueleza kwa nini uko kwenye chama hiki. Unakuta ni kujadili watu. Wahenga wanasema simple minds discuss people. Ordinary minds discuss events, but great minds discuss issues, ideas. Kwa hiyo unakuta mtu yuko mahali tu kujadili mtu tu usiku na mchana, hapa shuka, wewe ombea ombea tu. Niwahi kuambia hata bungeni pale kwamba ziko nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Nguzo ya kwanza majungu, ya pili umbea, ya tatu fitina, yani kusema uongo, ya tano kujenga chuki kwenye jamii, ya sita uvivu wa kufikiri. Nililiambia bunge, liko kwenye answer ya bunge, na nishaikurudia mara nyingi. Mtu mzima ombea ombea tu, mambo ya ovyo tu. Lakini unakuja kugundua mengi haya yanatokana na mfumo wetu wa elimu, udhaifu kwenye mfumo wetu wa elimu. Tunawaandaa Watanzania namna gani katika elimu iliyo rasmi na elimu isiyo rasmi? Tunawaandaaje Watanzania hao?
Unasikia jambo Jakaya Kikwete anakuambia za kuambiwa weka na za kwako. Ukisikia jambo weka na ya kwako, tafakari, weka na ya kwako. Think big and positive. Ndio maana tunakaribisha mijadala, na ningefurahi sana kwenye mitandao ya kijamii watu wakabishana kwenye misingi ya itikadi, misingi ya sera. NCCR sera yako ya elimu ni ipi? Na wewe chama hiki sera yako ni ipi? Tujadiliane. Sera ya afya ni ipi na ya kwako ni ipi? Sasa ukitukana matusi, matusi yanasaidia nini? Mimi sijapata tatizo lolote kutokana sana kwenye mitandao huko kuelezwa hili, haininyimi usingizi, nikiri haininyimi usingizi. Lakini ni wapi wa Tanzania pole sana, hasa wale waliojiunga na chama chetu, na niwape heko kweli kweli. Wengine wametoka, lakini nawapongeza na watia moyo, wasimame imara, wasiogope. Tuko kwenye njia iliyo sahihi ya kulinda uhai wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye njia sahihi, narudia, ya kulinda uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tumefanya utafiti wa kutosha duniani. Na wahenga wanasema mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe. Mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe. Sasa kama NCCR haikuhusu wewe, kila siku tu ukiota huko na hiyo, ukifanya hivi uko hivi, sawa, ndio uwezo wako. Jenga hoja, tubishane kwa hoja, tujenge nchi yetu kwa hoja. Tupitie vyama hivi. Vyama hivi ni taasisi za umma, sio kampuni ya mtu binafsi. Na ndio sababu hata bungeni niliwaambia, leo bunge lililopita hapa, niwaambia waziri anasema eti wizara yangu. Hakuna waziri mwenye wizara, ni wizara yetu, wizara yetu ya elimu, wizara yetu ya afya. Hakuna waziri anasema wizara yangu au mkuu wa mkoa anasema mkoa wangu. Au mwenyekiti wa chama anasema chama changu. Kuna chama cha James Mbatia hapa. Hii ni taasisi ya umma kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo, kwa kuwa wote wanaojiunga nasi wanafuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanafuata sheria ya vyama vya siasa, wanafuata katiba yetu ya NCCR Mageuzi na taratibu nyingine zote zilizowekwa, tunatoa rai na tunaomba na wengine wengi wajiunge nasi zaidi na wajitokeze akina mama wengi na vijana kujiunga na sisi. Adult age distribution, vijana watu wazima kuanzia miaka 16 mpaka miaka 44 ni asilimia 71 wa Tanzania wote. Hawa ndio tunatakiwa tuzungumze namna gani wanaongoza nchi yao, namna gani tuwasaidie vijana hao ambao ni asilimia 71. Mimi nimeshatoka kwenye rika hilo, niko huko. Tunawasaidia vipi? Uzoefu wetu tunasaidia vipi? Maandiko matakatifu yanasema heri kuwa na maarifa kuliko kuwa na nguvu. Unaweza kuwa na nguvu na jeshi lakini huna maarifa. Na Mwenyezi Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa. Kwa hivyo tuwasaidie vijana wetu hawa. Na sisi tunaishi hoja kwa kielelezo, kwa vitendo. Kwa mfano, sisi NCCR Mageuzi, safu ya viongozi, unaona? Na tumeshinda NCCR Mageuzi kati ya vyama vyote 19. Tumeshinda ile lengo la tano la malengo endelevu ya dunia, usawa wa jinsia. Gender sensitivity, usawa wa jinsia. Equal gender equality. Hapa makamu mwenyekiti mwanamama, katibu mkuu mwanamama, naibu katibu mkuu mwanamama. Nenda kwenye chama kingine chochote Tanzania. Chema cha jiuza kibaya cha kupendeza. Tunafanya kwa vitendo. Sasa mimi nitoe rai kabisa kwa vijana wengi kujitokeza kugombea udiwani, kugombea uwakilishi, kugombea ubunge, na kwa mujibu wa sheria wenye miaka 40 na kuendelea, akina mama wajitokeze, akina wanaume wajitokeze kugombea urais wa Zanzibar, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuiweke Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Tanzania ni yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya kusema kwamba hii ni yangu. Lakini kuna vyama vingine wanajitokeza wanaona kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Wote sisi tumesajiliwa, na kila chama cha siasa ni chama pinzani cha mwenzake. Kila chama cha siasa chenye usajili. Ndio sababu tuna itikadi tofauti, tuna sera tofauti. Kuna masuala ya kushirikiana kwa vyama. NCCR.
NCCR Mageuzi sio kwamba tu tunataka tushirikiane na vyama, iko ndani ya katiba. Na katiba yetu inasema wazi kabisa tutashirikiana na jamii, tutashirikiana na watu, tutashirikiana na vyama vingine vyenye madhumuni na malengo yanayofanana na sisi. Iko ndani ya katiba ya NCCR Mageuzi. Na shabaha na lengo kubwa la NCCR Mageuzi ni kutoa madaraka ya dola. Achana na umbea umbea wa mitaani huko. Ni kutoa madaraka ya dola. Mtu mzima mambo ya ovyo tu. Lengo ni madhumuni ya chama. Chochote na dhumuni letu liko ndani ya kati ya madhumuni 18. Lengo la kwanza kabisa ni kutoa madaraka ya dola. Kwa hivyo wanaosema labda NCCR Mageuzi hawataki tena sijui. NCCR Mageuzi ilipozaliwa NCCR tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 91 siku ya Jumatano, NCCR kama kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba. Lengo letu kuu kamati, kabla hata mfumo hujaanza rasmi, kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba. Na ndio maana viongozi wakuu wako hapa wote. Tumetana Dodoma, tumeshauriana, tunampongeza sana katibu mkuu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa mwaka. Katibu mkuu amewasilisha taarifa kwetu viongozi, na hasa ilani ya uchaguzi ya chama, maandalizi yake, na ajenda yetu kuu kwenye uchaguzi huu ni katiba mpya. Tunaendeleza katiba mpya, kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani? Katiba mpya ni haki yetu, ajenda yetu haijafa. Na ukizungumzia katiba mpya ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Kwa hivyo ni kauli shirikishi, ni jambo shirikishi la Watanzania wote, vyama vya siasa, taasisi, mashirika ya kidini, wakulima, wafanyakazi, wavuvi, kila Mtanzania ni shirikishi, kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani? Ndio ajenda kuu ya NCCR Mageuzi. Kwa hiyo sisi kushirikiana na vyama vya siasa, tunashirikiana mpaka na vikundi vya kijamii. Vyama vya siasa ndio ajenda yetu kuu, iko ndani ya katiba, kushirikiana. Na kwenye ushirika wowote, si mnaweka terms mezani? Mbona 2015 tulikuwa kwenye ushirika mzuri tu Ukawa. Na Ukawa ni mtoto wa NCCR Mageuzi. Ukawa ni katiba, na katiba ndio baby wa NCCR Mageuzi. Kwa hivyo tunaalika na jamii yote tuende kwenye ajenda ya kuiweka Tanzania kwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Kwa hivyo tulipokea taarifa ya viongozi wakuu, tukajishauriana jana, tukaona ilani yetu ya uchaguzi inaandikwa vizuri, ajenda kuu nyingine zote zitaibeba ajenda kuu, masuala ukishasema katiba na tume imo humo ndani na mambo mengine yote yamo humo ndani. Na ingine kuhusu ratiba ya uchaguzi ya uteuzi ndani ya chama ambayo kiutendaji ataitoa katibu mkuu. Yaani mwanzoni mwa wiki ijayo atatoa ratiba yote ya uteuzi ndani ya chama.
Subscribe Mwananchi Digital.